Waziri wa Kilimo Profesa Adolph Mkenda pamoja na Naibu waziri wa Kilimo Hussein Bashe wamefanya ziara ya kuzungukia maeneo hayo ikiwemo wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro pamoja na wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kwa lengo la kuweza kuangalia nzige hao jinsi ambavyo wameweza kuingia maeneo hayo, na wamewatoa hofu wananchi na kuwaambia kwamba serikali inashughulikia suala hilo ili kuweza kuwadhibiti nzige hao ambao wamezagaa katika maeneo hayo.
Kwa hiyo nataka kuhakikisha wananchi kwamba hili swala tunalidhibiti na tutalidhibiti. Na hapa Siha, kwa watu wa Siha tulipata message nyingi na simu na mkuu wa wilaya na mbunge wa hapa, wote wamekuwa wakipiga simu, na Mheshimiwa Bashe yeye alikaa kule Longido kupambana nao. Tunataka kuonyesha seriousness, wananchi wasio na wasiwasi kwenye hili swala la nzige. Tutapambana nalo mpaka tulimalize. Tunajua sasa vile vile sisi nzige huko wanaokuja ni wa Jangwani, kule Rukwa na kadhalika kuna kuaga na hatari ya nzige wekundu. Hatujaiona sasa hivi. Lakini tumesema kwa hili tuliloliona hapa sasa tutahakikisha yale mazalia ambayo tunayafahamu tutaenda kumwaga sumu na kuyaua. Hatutaki, narudia tena, nzige watutoe kwenye mstari. Tutawateketeza na tutateketeza haraka sana. Mmeona hapa ndege imepita asubuhi, mnaona wale wengine walikuwa wamedondoka kule mbele, lakini walishindwa kupiga huku karibu sana kwa sababu ya makazi na kuna shamba la kuku pale. Lakini ndege itarudi tena kesho asubuhi kuwamaliza, kama kundi litabaki hapa, kwa sababu kundi linahamahama. Kwa tutalifuatilia lilipo, tutawateketeza. Kule Longido alikuwa atueleza hapa Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa kule, ni kama tunawamaliza. Kwa hiyo naomba wananchi wasiwe na taharuki. Tunajua watu wanaanza kuotesha hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kabisa hawa nzige waanze kutuvuruga. Tutawapiga tu. Wizara iko coordinated hapa. Kama sipo, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo. Wakati mwingine tuko pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri yeye amejitolea na amekubali kwa mpango wetu kwamba atakuwa hapa mpaka kieleweke. Na tabiri ndani ya siku mbili tutakuwa tumemaliza haya. Labda waje makundi mengine kutoka Kenya. Lakini kama nilivyosema, wataalamu wetu wamekuwa wakiwasiliana na Kenya na wameenda kuangalia juhudi zinazofanywa na Kenya. Lakini na mimi sasa nitaongea na Wizara ya Mambo ya Nje, namba ya simu ya waziri wa Kenya nayo, nataka niongee naye anihakikishie juhudi zinafanywa kubwa, kwa sababu bila kuwamaliza huku upande wa Kenya, sisi bado kila siku tutakuwa tunapatapata makundi makundi yanakuja kushtukiza. Na sisi hatutaki kutumia muda mrefu sana kwenye nzige, tuna mambo mengi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya kwenye Wizara ya Kilimo, na tunataka kwa kweli tuyafanye kama alivyosema na kwa muda mwafaka. Kwa hiyo haya mambo ya nzige lazima tuyamalize haraka, tuendelee na mambo mengine. Lakini naombeni tena wananchi na wanahabari wote, wahabarisheni watu kwamba kwanza kazi inafanyika na tutamaliza nzige. Lakini mtu akiona kundi la nzige haraka atoe taarifa. Toa taarifa hata kwa mtendaji wa kata au mtendaji wa tarafa, akipeleka kwa DC au kwa mbunge, sisi tupo. Kama hapa DC mara moja alikomaa na sisi kwamba lazima tuje hapa. Na ukiangalia DC wa Longido hivyo hivyo, ukiangalia Mwanga na kadhalika, wamekuwa wakitusaidia sana. Mtoe taarifa. Na pili, hawa nzige ukiona sasa hivi unakuta wengine wameanza kudondoka, wengine walikuwa wamepigwa sumu huko Longido wakaja huku. Ile sumu wakati mwingine anafanya kazi kwa siku tatu. Anaweza kaonekana anaruka lakini tayari anaanza kuondoka. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine nzige amedondoka amekufa, tusiwachukue wala tusiwaguse. Sawa jamani?
Commitment ya watu wetu ni kubwa, na mimi nitaka tu niendelee kushukuru leadership unayotoa na coordination unayoifanya na kuwahakikishia wakuu wa wilaya wote kwamba tutaendelea kuwa maeneo haya kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha. Na Mheshimiwa Waziri katoa target, ingawa hajasema na kuagizeni ishe, lakini kasema naamini siku mbili tutakuwa tumemaliza hili tatizo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutalimaliza kwa teamwork, na teamwork tumeiona Longido sana na wabunge wanakuwepo. Siha tumeona commitment ya viongozi wa wilaya wa kiserikali kuanzia DC, mkurugenzi na mbunge wa Siha. Lakini hata hapa tumeona commitment yenu Mheshimiwa DC, lakini vile vile katibu wa mbunge wa Mheshimiwa Sendeka amekuwa akifanya very close follow up kwenye hili jambo. Kwa sisi tunawahakikishia tu kwamba kama wizara, kwa maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri, tutaifanya hii kazi kwa nguvu sana, na Mheshimiwa Waziri ameagiza kuhusu revival ya kilimo anga, na mimi Ijumaa nitaenda kutembelea karakana iliyoko kwenye uwanja wa ndege wa Arusha, ambayo ilikuwa ni ya kilimo. Niwatie moyo tu wa Tanzania kwamba mpaka sasa hatuna madhara kwenye uzalishaji wa kilimo.
Si Longido, si Siha, si Mwanga, si Simanjiro. Hakuna shamba la mkulima ambalo limeathirika. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunaomba taarifa yoyote ya mwananchi yoyote ya WhatsApp, wewe rekodi, tupia kwenye magrupu yoyote ulionayo, sisi itatufikia kama tulivyopata taarifa jana saa 12 jioni.
Kama kuna mtu anataka kuwaongezea hofu wananchi, tuhakikishie kwamba serikali imechukua hatua thabiti kwa nguvu zote kama ambavyo wananchi wenyewe wameshuhudia. Wataalamu wetu na wizara ipo site kuhakikisha kwamba hakuna nzige anabaki. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Siha na maeneo jirani, jua inapozama waseme kwamba wapi kuna nzige, tutaamka nao, tutalala nao, kuhakikisha kwamba hakuna nzige anabaki kwenye maeneo yetu. Siha inategemea kilimo, Siha inategemea wafugaji. Sasa kama tusipoweka uzito, maana yake hatuna chakula, hatuna malisho, jambo ambalo serikali haiwezi kuachia likatokea. Na ndio maana timu yote ya wizara, waziri, naibu waziri, mpaka na wataalamu wote wapo Siha. Tunashukuru sana, serikali imejipanga kuhudumia wananchi.
Kwa kweli tumepata hofu kali sana kutokana na hawa nzige, lakini tunaishukuru serikali yetu kwamba kweli iko macho. Baada ya jioni kufika hapa na tumekutana na mkuu wa wilaya hapa, viongozi wote wa serikali kwa hapa, na leo tumemwona waziri ameshafika hapa na naibu waziri. Tunaishukuru serikali yetu sana, kwa sababu nzige hawa wakishaingia wanakula kila kitu, na sisi ni wakulima. Utakuta umeshaotesha mazao yameshaanza kutoka, sasa utakuta yanaliwa. Sasa kazi yetu itakuwa ni nini?